Katika hili nataka niwaahidi kwamba kama makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kusimamia vyema rasilimali tulizokuwa nazo katika chama ili fedha zipatikane kuweza kufanya haya tunayoyazungumza. Nitafarijika sana kabla sijamaliza kipindi changu kwenye Chama cha Mapinduzi nione mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano mkuu wa CCM Taifa unafanyika Zanzibar. Na hatuwezi kufanya mkutano huo kwa kuazima kumbi. Tuwe tuna kumbi yetu, ukumbi wetu Unguja na ukumbi wetu Pemba. Tutalisimamia hilo, ofisi zetu ziwe nzuri, tupate kumbi za mikutano, tupate vitendea kazi katika maofisi yetu, tupate vyombo vya usafiri, lakini kubwa zaidi watendaji wetu waweze kupata maslahi yanayostahiki. Leo unaweza ukakuta matawi mengi yamefungwa, watu wameenda kuhangaika kutafuta riziki kwa sababu watendaji wetu hatuwawezeshi. Tufike sehemu hata mabalozi wetu wapate posho, kwamba tuna azma ya kuifungua Pemba kiuchumi. Tutafanyaje? Kwa miradi maalum. Tukimaliza ujenzi wa kiwanja cha ndege kipya cha kilomita 2.5, tunaongezea kilomita 2.5 na jengo jipya la abiria. Sina shaka ndege zitakuja moja kwa moja. Kwa hiyo kitakuwa ni kiwanja cha kimataifa, sio kiwanja cha kawaida, cha kimataifa. Lakini pili ni barabara, kama nilivyosema, barabara kuu Chake Wete, Chake Mkoani, halafu barabara ndogo ndogo za ndani kama ilivyoelezwa hapa, yote iko katika mpango wa utekelezaji, na sina shaka baada ya muda mfupi tutakuwa tuna barabara nyingi nzuri kila upande hapa Pemba.